Zaidi ya wanafunzi 20 waliofanya vyema kwenye mtihani wa KCPE kaunti ya Samburu wamepata ufadhili wa masomo ya sekondari uliotolewa na wakfu wa Equity.
Kaunti ya Samburu imeshuhudia kipindi kirefu cha ukame ambao umesababisha idadi kubwa ya mifugo kuangamia na kupunguza mapato ya wananchi wanaotegemea ufugaji kwa asilimia kubwa eneo hili. Kulingana na viongozi wa eneo hili, hali hii imeathiri masomo ya baadhi ya wanafunzi ambao walitarajiwa kujiunga na kidato cha kwanza katika shule za upili.
Wakati huu serikali ya Kenya ijaribu namna kabisa tulete watoto waende form 1 na tu address the issues wale ambao wame drop out. Wengi wame drop out kwa form 2, form 3, form 4. Wameenda nyumbani.
Na mnajua hii Samburu, watu wetu wa Samburu hawana miwa, hawana mahindi kama huko Western. Hawa ni mifugo, hiyo ndio wanategemea. So hii kiangazi ikija, mnaona inawapiga. That is their only economic livelihood.
Wanafunzi 22 ambao walifanya vyema katika mtihani wa KCPE ila wakakosa kujiunga na shule za upili kufuatia changamoto za ukosefu wa karo, wamepata afueni baada ya kusajiliwa kuwa miongoni mwa wanafunzi zaidi ya 550 katika kaunti ya Samburu ambao elimu yao ya shule za upili inafadhiliwa kikamilifu na benki ya Equity kwa ushirikiano na serikali kuu kupitia mipango ya Wings to Fly na elimu.
We received over 370 applications for those the players for us to offer this scholarship, but out of that we were only able to give 22. So what I'm calling upon is all the stakeholders in education and within the Samburu County to come together, because for those who left, it doesn't mean that they are not needed. They actually needed, but because the number of slots were only 22, we only to give those ones. So we left others who are still very vulnerable.
Kwetu tulikuwa tumetoka katika kijiji cha Uchochole, hatukuwa na uwezo wa mimi kuendelea na masomo yangu, lakini kwa hii scholarship Wings to Fly imetusaidia sana sisi tuendelee.
Juma lijalo, serikali imetangaza kuzindua juhudi zitakazohakikisha kwamba wanafunzi wote waliotahiniwa katika mtihani wa KCPE wanajiunga na shule za sekondari.
Tuko na changamoto sahi, mambo ya transition. Kuanzia wiki ijayo tukiwa na officers wetu wa education na machifu wangu, na mnaona hata kwa hiyo committee iko chiefs wawili. Tutaanza sasa twende kutoa wale vijana na wasichana wako kwa nyumba. Changamoto sasa ni nini? Inaitwa nini? Karo. Lakini serikali inalipia day schools 22,482.
Johnston Keti, Runinga ya Citizen.